Oya, vipi mzee baba?
Kwa baba kwema.
Zuka mwingi, majina yako nani?
Naitwa Olfo Pius, natokea Arusha.
Naona uzi wa Yanga. Unaongeleaje gemu ya jana pia mmeshinda dhidi ya Prisons?
Baba tumeshinda lakini baba sijajua ni kwa nini bana. Kwanza hizi timu zetu bana, mimi nashindwa kuelewa kwa nini zinakuwa zina kukutana na Yanga au Simba zinakuwa ni nzuri, ila zikiwa zikikutana wenyewe kwa wenyewe huku zinaharibu, hazieleweki. Ila mimi namshukuru Mungu nimepata pointi 3.
Umepata pointi 3 lakini pia mechi ilikuwa ngumu kidogo, Prisons ya kuchape.
Mechi ilikuwa ngumu, asielewi japo kuna mashuti mengi tumekosa, alafu pale kama kuna mipira ya kutenga hii naona kama vile kocha anatakiwa aangalie kwamba shida iko wapi, iko kwa kipa au beki au ni sijaelewa shida iko wapi.
Umeonaje kikosi kilichocheza na Prisons, unakiongeleaje?
Kikosi sio kibaya, ila kuna madhaifu kidogo hapa, hawana umoja. Kama hapa kuanzia hapa kwenye kiungo, kabla hajaingia Mdasiri ilikuwa kama vile tumelemewa lemewa.
Kwa kile kikosi mechi zinazokuja ni kitu gani ungependa kushauri benchi la ufundi na uongozi mzima wa Yanga?
Pale mimi nachoangalia kama vile mbadala wa nani kwa pale mbele kuna striker Mayele kama vile ana mbadala wake, kwa sababu ukiangalia akishabanwa anakosekana mtu wa kumsaidia. Hapo ndo naona kama vile anatakiwa angaliwa aweze kuongeza hata mtu mmoja pale ambaye anaweza akatusaidia. Kama huyu Mamadudo mpya na nani huyu Musonda huyu sijaona bado. Sijui, lakini labda tumpe muda.
Pengo la Feisal bado linaonekana au lishazibika?
Baba hilo lipo. Hilo lipo sana. Tena ni kama vipi uongozi wakae naye chini kwa mapema na wamweke sawa, na kama ni cha kwake anadai alipwe.